Hapa ni Jamii na Maendeleo, mimi naitwa Erasto Mashauri. Kwenye moja kati ya stori ambazo nataka nizisogeze kwako leo ni pamoja na stori ambayo inahusiana na mtandao wa WhatsApp ambapo umesogeza muda wa kufuta akaunti ambazo hazikukubali sera mpya ya faragha. Januari 15, WhatsApp imetoa tamko la kusogeza muda huo kutoka Februari 8 hadi Mei 5 ili watu waweze kueleweshwa zaidi kuhusu sera mpya ya faragha katika mtandao huo wa WhatsApp. WhatsApp imesema kuwa sera yao haimaanishi kuwa watu watasoma ujumbe ambao wateja watatumiana kwa kuwa meseji zimefungwa kwa mfumo wa end-to-end encryption. Swala la kufuta akaunti kwa kutokubali masharti lilikuwa ni gumzo na kusababisha mitandao inayofanya kazi sawa na WhatsApp kupata wateja wengi ndani ya siku chache.